Karibu katika HZB TV. Leo tuko na mkali jamaa ambaye anafanya muziki lakini bado hajajulikana sana kiivo. Anaitwa MC Sielewi na ana ngoma yake moja tayari ameshafanya. Na niko naye hapa tunazungumza naye kuhusiana na swala zima la muziki wake ambao yeye anaufanya. E bana, inakuwaje?
Shwari kabisa kama mkubwa.
Kwema.
Kwema sana.
Kwa nini ulijiita MC Sielewi?
Da, MC Sielewi mimi ni MC tu ndio jina ambalo ndo nembo ambao ameniongeza watu kutokana na mambo yangu kuwa mengi sana na nini, hata UMC wenyewe nishawahi kufanyaga mida fulani. Lakini Sielewi ni jina langu la kuzaliwa kabisa, aliyonipatia mama yangu mwenyewe mzazi.
Sielewi.
Yeah.
Sielewi nani?
Yeah, mimi naitwa Sielewi Saidi Machela.
Na idea ya kufanya ngoma yako ya Mazagazaga ilikuwaje?
Da. Mazagazaga mwanangu, si unajua yani kawaida tu yani nilikuwepo tu katika ofisi yangu nafanya mambo yangu nini. Da, sema sikuwa na chochote mfukoni nini, nikawaza sana nikaona da, ila mwanangu si mchezo mazagazaga yani da. Mazagazaga kama masiala fulani hivi, afu nikaona da, hii mbona bonge la idea. Nikaona kwa nini nisifanye kitu fulani yani kutokana na hii kitu ni mazagazaga. Nikaenda studio nini, nikafanya kwanza nikaandaa nikaandika kitu fulani, nikaona da mwanangu mbona hivi inakuwa poa. Nikaingia studio nikafanya kitu, kikatoka kitu kama kawaida. Mazagazaga mazagazaga kweli yani. Mpaka hivi yani kila mtu ni mazagazaga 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 mazagazaga, nikaona da kweli hii mazagazaga. Kwa nini sifanyie kweli yani, ndo mpaka hivi sasa hivi nafika nayo hapa.
Okay. Umesema ulikuwa katika shughuli zako labda na umesema ulikuwa MC na nini. Kwa hiyo vitu gani sasa hivi ambavyo unavifanya tofauti na muziki?
Da, mi nafanya vitu vingi sana kwa kifupi, na pale na kwa ofisi yangu nanyoa, nasuka madada staili zote tu za madada mi. Wakifika kwangu yani nahakikisha wanatoka wamependeza, yani wamependeza sana tu.
Okay.
Yeah. Hizo ndio issue zangu zingine tukiachana na shughuli ya mziki kwamba mwenyewe ni designer mzuri tu kuhusu vichwa vya wadada pamoja na wanaume pia.
Okay. Na muziki ulianzaje yani?
Da, mziki mimi ni kitambo sana napenda mziki na nilikuwa naahidi kwamba hata niote mvi yani lazima niingie studio nifanye mziki kwa sababu napenda na naamini kwamba ninaweza. Kitambo mno yani. Kwa hiyo nilianza kutunga tokea mwaka 2002 nakumbuka niko vijijini.
Okay.
Ushaona, lakini sikuwa na fursa ya kufanya kitu chochote, afu isitoshe nikaona nikawa sina kitu. Kwa hiyo nikaona da, sio issue kwamba mimi nifanye mziki sasa hivi wakati sijui wapi naanzia hata wapi naishia. Kwa hiyo nikatulia kwanza kufanya mambo yangu mengine, kutafuta pesa nini, lakini nilipokuja kumiliki kiofisi nikaona sasa hivi ni muda mwafaka na mimi kuanza kufanya vitu fulani, kwa sababu hata wale nitakaoshirikiana nao na uwezo wa kufanya kitu fulani, yani nikawapa maji ya kunywa na wao ikawa poa zaidi vile vile. Kwa hiyo nikawa tayari na naamini kwamba sasa hivi ninaweza.
Okay. Okay.
Yeah.
Na hii ni ngoma yako ya ngapi sasa hivi? Hii Mazagazaga ni ngoma ya ngapi kufanya?
Kuiachia ni ngoma ya kwanza, lakini na ngoma nyingi tu zaidi ya 7, 8, 9 hivi. Yani na ngoma nyingi tu, lakini kwa ngoma yangu ya kwanza hii kuitambulisha yani Mazagazaga.
Na umefanya na producer gani?
Kwa hiyo hii nimefanya na Star J.
Kwa nini uliamua kufanya na Star J?
Ya, bana ni story ndefu bwana. Kwa sababu kitambo nilikuwa nafanya tu katika studio vingine ambavyo sisemi ni vidogo, lakini kutokana na uwezo nilikuwa naona sio poa sana, lakini baada ya kuhitaji kufanya video kwa blaza wangu Tony, akaniambia hapana bwana mdogo wangu, kukufanyia kitu kama hiki hapa itakuwa sio poa. Ila cha kufanya tafuta kwanza sehemu nyingine ambayo itakuwa ni fresh, alafu tuangalie tunafanyaje. Sasa mi kwa kuwa bado kidogo ni mchanga, nilikuwa napata wakati mgumu sana kujua kwamba wapi naenda, na nikiangalia mfuko wangu sio mtamu sana, nikaona da, hii inakuwa shida kidogo. Lakini akanisaidia tena blaza Tony, akaniambia bwana sikiliza, ngoja nikupe namba ya rafiki yangu huyo hapa, huyo atakufanyia kitu kitakuwa poa.
Okay.
Akanipa namba ya Star J, nikawasiliana naye kweli, akaniambia fresh njoo, tukaonana, tukafanya kazi, ikatoka kama kawaida, kazi ikawa poa.
Unasema ulianza muziki muda mrefu, na wakati wewe unafanya muziki labda kichwani kwako ulikuwa unafikiria kuja kufanya kazi na producer gani?
Yeah. Da. Bana, mi kufikiria kwamba nafanya kazi na producer gani, naweza nikasema naongopa, lakini mi natamani kufanya kazi na producer wote ambao najua kwamba ni mkubwa na anaweza akafanya kitu kikaeleweka yani. Basi yani ni hivyo tu yani. Kwamba producer wote ambaye anaweza kupiga kitu kikaeleweka, basi mi naamini ninaweza nikafanya kazi. Yani ndo nilikuwa naamini hivyo kwamba ipo siku nitaingia studio kubwa yoyote ile na nitafanya kazi.
Okay. Video tayari imeshafanyika au bado?
Video ndo inafanyika, iko njiani, muda wote inaweza ikatoka. Sizungumzii ni lini, lakini tayari inafanyika. Tupo katika hatua za mwisho kwa video.
Okay.
Yeah.
Style yako ya muziki ambayo unaufanya kama tofauti kidogo hivi na muziki mingine. Kwa nini umeamua kufanya style ile?
Da, unajua mimi nafanya kitu kile ambacho kinatoka moja kwa moja kichwani kwangu yani katika hisia zangu. Kwa hiyo kile kinachokuja mimi ndo ninachokifanya. Yani sifanyi kitu kwa sababu fulani anafanya kitu fulani, hapana. Mimi nafanya kile ambacho kinakuja moja kwa moja kutoka kwangu mwenyewe yani. Kwamba nimefikiria nini na naona nipige staili gani basi nitafanya hivyo.
Lakini unaweza kufanya style nyingine pia.
Ya, naweza nikafanya staili yoyote lakini napenda sana nifanye kile kitu ambacho kinatoka kwangu mwenyewe moja kwa moja.
Okay. Lakini hata kama idea ya tarabu imekuja sio ukachapa mzee.
Ah, si kwenye taarabu huko. Huko sina uhakika sana yani, huko sina uhakika sana kwa sababu huko ni mbali kidogo.
Okay.
Kwangu mimi naona mbali kidogo, yani kuzito kidogo. Naweza nikafanya kwa sababu si mziki bwana, huwezi jua kuna kesho na kesho kutwa bwana.
Okay.
Kwa hiyo sijui, lakini sio kitu ambacho kipo katika mawazo yangu yani.
Sawa sawa. Umesema video iko njiani na unafanya na producer gani? Na director gani?
Mi video nafanya na director Tony huyo huyo.
Tony, sio.
Kwa sababu Tony kwanza respect sana kwake kwa sababu naona mtu ambaye ananijali yani, kwa sababu sina uwezo wa kuzidi wala nini, lakini Tony ni mtu wangu, naona kwamba ni mtu wangu sana na namheshimu sana, naamini anaweza akanifikisha sehemu fulani ambayo mimi naitegemea.
Okay.
Lakini sio kitu kingine. Lakini kama ningekuwa tu mwenyewe kwa kusema mifuko yangu na nini ifanye vitu fulani, nguvu hizo kwa watu wengine ingekuwa ni tabu sana, kwa sababu yeye ndo naona kama ananijua mimi kwamba huyu jamaa huyu anataka hiki kitu na anaweza kufanya hivi, lakini uwezo wake uko hivi. Sasa iko ndo ninachojivunia mimi kwake, lakini mwingine najua atakuwa hajui, ni akiniangalia ataona huyu jamaa atakuwepo anabana tu bwana, na mimi ngoja nimbanie. Sasa na nitakuwa sifiki kokote.
Okay. Mara nyingi kwa muziki wetu wa Tanzania, ili msanii aweze kutoka au kurekodi ana struggle sana ili kuja kufanikiwa.
Yeah.
Unadhani kifanyike kitu gani ili ije kuwa rahisi kwa underground kuwahi kutoboa mapema?
Yeah. Bana vitu ambavyo vinatusononesha sana karibu ma underground wote mimi ninachoona kwenye promo hapa. Kwenye pande za media hizi bwana, tunakuwa wanyonge sana mara nyingi sana, kwa sababu ni ngumu sana kupokelewa kazi kirahisi na ikapigwa yani bila kufahamiana na mtu fulani. Kama sisi ambao tunajikuta kwamba hatuna watu tunaowajua, tunapata wakati mgumu sana kupokelewa kazi zetu na zikachezwa zikasikika.
Ni kwamba ugumu uko kwenye kupokelewa kazi au nyinyi ndo hamjui kwamba ni nani umuone au ni sehemu gani upeleke kazi yako ili ifike?
Na mimi nafikiria viko wazi zaidi, kwa sababu hata kama ningesema kwamba labda ugumu kwamba sisi hatujui, lakini hatujui kwa sababu haviko wazi kwamba ufanyeje ili iwe hivyo. Yaani kwamba hizo zinabaki kuwa ni siri zao. Kwa hiyo yani wewe huwezi kujua kwamba ninaweza nikapita wapi na ikawa kitu fulani kikaenda vizuri. Yaani inakuwa bado ni shida. Labda hivyo vitu kwamba wao wangekuwa wanatunyoshea sisi maelezo kwamba sasa hivi mnatakiwa mfanye hivi na hivi na hivi, mpite hivi mpite hivi, ingekuwa rahisi sana kwetu. Lakini kuna ugumu kutokana kwamba hizo njia kama ndio zipo njia rahisi, basi haziko wazi, yani hazifahamiki na underground.
Lakini wewe kuna jitihada ambazo umezifanya ili kuweza kufika huko?
Ya, mi bado nipo mbioni sana kufika huko, nahangaika hapa na pale. Nafikiri nitafika tu, lakini bila, japokuwa sijui kwamba nitafika vipi na huko nitafanyaje fanyaje ili kufika, lakini bado mimi najitahidi kutafuta hizo njia ambazo kama zitakuwa ni rahisi ngumu tutajua huko huko, lakini mimi nina hakika kwamba nitafika kutokana bado napambana na naamini nitaendelea kupambana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuwa tu rahisi rahisi. Yani kitu chochote ambacho kina hela wenyewe wanasema ni kwamba kitu chochote chenye maslahi akiwagi rahisi, lazima kiwe kigumu sana.
Okay. Nataka nisikie neno lako la mwisho, yani kama MC Sielewi una lipi la kuzungumza?
Ya, mi bwana support tunajua, kwa sababu hamna mimi yani kama hakuna watu. Yani mi siwezi kuwa mimi kama hakuna watu. Ina maana wale ambao watakuwa wanafuatilia habari zangu, wale ndio wenyewe muhimu sana kwangu mimi, pamoja na watu ambao wananisupport kama hivi mpaka hapa ninapofikia. Najua hapa nilipo leo naongea na wewe hivi ni Tony huyu, mimi najua. Au sio bwana?
Au sio?
Kwa hiyo yeye na mashabiki mimi wanaweza akanifanya niwe sehemu nyingine kesho.
Okay.
Leo niko hapa lakini kesho naweza nikawa sehemu nyingine kubwa zaidi, lakini ni wao wanaweza kunifanya hivi. Mimi sina nguvu yoyote kiukweli. Mimi kazi yangu ni kama hivi kutengeneza kitu na kukifanya kiwe kitu, lakini hawa watu mimi ndo wanaweza kuniinua na kunifikisha sehemu nyingine.
Safi sana. Tupe drop ya mazagazaga hapo tusikie.
Mazagazaga, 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 nataka mazagazaga. Mazagazaga, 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 nataka mazagazaga. Hakuna mmoja sopenda mazagazaga, hata demu mzuri anataka mazagazaga. Serikali inataka mazagazaga.
Mabepari wanataka mazagazaga, hata wakabaji wanataka mazagazaga. Yani vitu kama hivyo hapo.
Bana, umetisha sana. Asante kwa time yako.
Hamna noma mkubwa.